Uko busy una chati chati hapa.
Ah, nimechoka tu mume wangu. Vipi? Mbona mapema unajiandaa kwenda wapi?
Muda mwafaka au muda wa kwenda kazini.
Ha?
Unajua shida yenu wanawake ndio hili. Sasa nisipoenda kazini hapo na kuna nini?
Ndio kula chakula. Sasa unavyoondoka mimi unaniachia nani? Nitamdekea nani? Nitamwegemea nani kama hivi?
Kwa hiyo nisiende kazini kisa mtu akumdekea.
Yes, sasa mimi nabaki na nani? Jumba lote hili mimi nabaki na nani?
Alafu sichokijua sasa. Hii nyumba yenyewe unaiona hivi ni nyumba kwa ajili ya kampuni. Tunakaa hapa kwa ajili ya kampuni. Kwa hiyo nisipoenda kazini unafikiri itakuwaje?
Kwenda kulala kwenye kampuni huko nakaa huko huko.
Mimi sio mtu wa kulala. Kwa hiyo mwenyewe unajua naenda narudi.
Mimi nakujua wewe unakumaliza mwezi, wiki.
Hamna bwana.
Kwa mimi nabaki peke yangu. Leo ndio sasa itakuwaje?
Sawa, mimi sinaenda nitarudi.
Utawahi kweli? Maana mimi nakujua safari zako zinaweza kaenda mwezi, wiki, mimi unawahi.
Mimi nitawahi. Hamna. Unajua hata hivi ni kwa sababu tu ni kazi za kampuni. Kwa sababu kumbuka hata nyumba tunayoishi ni kwa sababu ya kampuni. Sawa. Kwa hiyo kusema kwamba nisiende kazini, wewe.
Hapo unajua nini baby?
Ndio.
Sio kama nibadilishie simu, mimi sitaki.
Sasa hii simu ina matatizo gani jamani?
Mimi sitaki simu, nataka simu nyingine.
Juzi umesema nikubadilishe simu. Nimekuletea simu. Sasa leo tena hii umechoka.
Ah, ina uwezo mdogo, yaani ingilati ingekuwa na uwezo mkubwa mimi nisingekusumbua. Mimi sitaki simu, nataka simu nyingine.
Ah, okay sawa. Nikirudi tutazungumza. Ngoja niwahi kwanza kazini.
Kweli. Nakupenda. Umeniachia pesa pale pale.
Kachukue pale kwenye drawer pale. Sawa.
Ndio maana nakupenda.
Baadaye.
Sawa. Mbona unaondoka hivi mpenzi wangu? Huko niita hata nikuandalie nguo.
Jukumu lako hili.
Ndio maana.
Unajua hata hivi na haraka bwana. Unajua sisi wazee.
Watumikia mkanda wenyewe hauna.
Sasa mimi bwana, mimi mboga sipendi mikanda mwenyewe nadhani najua.
Halo. Safi mai wangu, upo wapi? Uko wapi? Okay, fanya haraka uwahi kurudi, njoo mapema maana kashaondoka huyo. Kashatoka, njoo. Maana hapa nakusubiria wewe, wahi kurudi kabisa, njoo. Poa. Oh, wow mpenzi.
Oh, mambo.
Poa.
Habari ya siku.
Nilikumisi.
Hata mimi pia mambo vipi?
Poa, karibu.
Fresh. Niambie.
Njoo.
Asante, asante mpenzi.
Nilikumisi sana dia.
Hata mimi pia nilikumisi sana kabisa.
Kweli, mbona uonyeshe kama ulinimisi?
Ah, wewe si umeona nimewahi chapa.
Okay.
Ah.
Mpenzi. Mpenzi.
Fresh.
Safi, mbona unalala mimi sijalala?
Ah, jalala wewe. Unajua nimechoka, shughuli sio poa, kazi kubwa.
Sijalala. Nimelala tu hujanibembeleza.
Wewe hujachoka bwana?
Nachoka na nini?
Ah, basi sawa.
Maji. Kachukue maji. Nenda kachukue maji.
Ameshafariki tayari.
Mimi sitaki kuamini.
Eh. We, hamna kusema, we, umenisikia? Hamna kusema neno lolote kuhusu hili. Sawa? Kimya, kimya, tena kimya. Oh, achana, mwache, mwache, mwache. Huyu tayari ameshakufa.
Naweza nikamwacha mume wangu nampenda. Unampeleka wapi?
Unakitaka kilichomkuta huyu? Kumbe nimekwambia kimya.
Mimi sikujua kama ni mkatili kiasi hicho.
Kimya, yani mimi na wewe ndo tunajua hili swala, sawa? Kimya kabisa. Kimya, kimya, tena kimya. Sawa?
Hapana.
Kimya kabisa. Sema sikiliza.
Mimi nampenda mume wangu.
Lete shuka, lete shuka. Lete shuka.
Hapana.
Achana naye, mwache.
Gani ule jamani? Shaanza kunipandisha juu.
Vipi shoga yangu nasukwaje leo?
Minyosho tu njia tatu.
Leo minyoosho shoga yangu, nilikuwa nimekuja hapa nimejiandaa, najua yani leo nakusuka nywele ya kwenda. Maana sijakuzoea wewe kusuka minyoosho.
Sina hela shoga yangu, wewe nisuke tu.
Hivi shoga yangu. Vipi? Mbona tushazoea tukija hapa makashikashi kama yote, shemeji yupo, yani unasikia kalete soda, kalete hivi, ila leo kumepoa. Vipi?
Yupo.
Yuko wapi?
Mambo tu mihangaiko ya wanaume tunajua.
Hangaika hiyo kwio, maana mimi najua ndo msusi wake. Nikifikaga hapa. Fanya kama unaona shemeji, karibu pendezeshe mke wangu. Hela nini? Yaani wewe mara misoda nini tunashushiwa pa mijuisi ya kwenda.
Kwa nini?
Leo nakwambia leo yani sielewelewi.
Ila shoga yangu, nimepata bonge la bwana. Ninachotaka kwa muda wote na saa yote, hata sasa hivi hapa napata. Acha tu. Yaani kesho kutwa tunahama kwenye ile nyumba yangu ya makuti kule. Mtajua mjui mwaka huu.
Acha wewe.
Acha, kesho kutwa nahama kwenye nyumba yangu ya makuti kule.
Mimi jamani, vipi? Kuna kikoba leo unaenda?
Tena huko ninadaiwa, umeniambia hivyo. Ngoja niwahi kuondoka. Sijui wewe utabaki.
Mimi wenyewe.
Unabaki au mimi naondoka zangu.
Nataka niondoke mimi mwenyewe sasa, subiri nimalize malize hapa sijui. Kwani wewe unasuka?
Mama, tunaishia zetu.
Maana hata mimi mwenyewe muda wa kusuka sina. Saa 9 ndio hiyo imefika, kikoba kinasubiri fine la fine sina.
Mtajua wenyewe. Utanikuta na mwanangu mimi.
Aya.
Malizie, ukimaliza hapo utanikuta nyumbani.
Aya. Sasa bosi kubwa, nilikuwa nishakuja na sindano, unajua hapa na kuklochi shoga yangu napata hela mimi nikabandike leo huko. Sielewi, naona hata minyosho haendi sawa.
Mambo yanabadilika, wewe nisuke siku hazifanani.
Oh, mwanangu sasa hivi mangu life imekuwa ngumu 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 kinyama.
Acha mwanangu, yaani michongo yote ishakata.
Alafu mshikaji naniliu na Pablo ule ametusave sana.
Afu sijui yupo wapi mwanangu. Hii wiki ya pili haonekani mwanangu.
Alafu je, mimi mwisho jana nimejaribu kumpigia simu hapatikani tena, laini zake zote. Laini ya kwanza hapatikani, laini ya pili hapatikani.
Mwanangu, mwe nimemcheki jana laini mbili zote hapatikani.
Sema unaweza kuwa ujue wewe naye kazi zake za mbali. Wewe ukaenda mkoani huko ukapokonywa simu, kaibiwa simu, huwezi ukajua.
Ya, ni kweli ila jamaa ule ni mtu mkubwa anapokonywa vipi simu mjomba?
Sema ndio hivyo. Sasa mshikaji mtu wa watu sana. Alafu mimi namkubali oa. Haya, namkubali kama ubwabwa.
Wazee, mambo vipi?
Ah, poa mwanangu vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawa mwanangu.
Kama ukawa unyama mwingi.
Bali vipi jamani?
Freshi.
Ya mchongo.
Kama kawa.
Naona ile
Fresh kabisa.
Freshi mwanangu.
mtokea mitaa hapo.
Ya, nimetoka kwa ndugu hapo, si unajua lazima tusalimiane.
Ndugu na jamaa marafiki wasalimia.
Kama kawaida.
Ya. Harakati zinaendaje?
Da unyama.
Ah, freshi mwanangu.
Da, pamoja kabisa, pamoja. Ngoja tupumzike pumzike hapa.
Dua mwanangu. Mm.
Tuangalie nguvu.
Kwa sasa mwanangu ndio hivyo. Umeshaona? Sasa mimi hapo nimekaa nimewaza, nikasema hapo tutaweza tukafa na njaa.
Mm. Mm.
Hapa inabidi tutoke tutumie akili zetu zingine, tutoke tukatafute anilio.
Lakini Jamaa si ana rafiki yake fulani pale mtaani. Tunaweza tukaenda kumuulizia.
Ah, ndio.
Eh.
Ah.
Ujue Pablo wewe ndo anatusave sana mwanangu.
Sana. Mimi umeona mangu, umeona litambo ile, ye mshikaji yule.
Eh.
Mimi mshikaji tu kaniambia mwanangu vipi fresh.
Oa. Nani?
Unamishe sina.
Pablo.
Eh, Pablo mwanangu.
Sina nili Pablo ule.
Kafanya nini? Kafanya nini?
Ah.
Jamaa haonekani mwanangu, leo kama na wiki kama ya pili hivi. Alafu ndio ndo anatupa michongo kishenzi yani.
Kwa hiyo ndo mnakaa na nyinyi mnamfikiria yani Pablo, au sio?
Asa ujue mtu akishaanza kukuzingatia.
Yeah.
Unyama, yani mwanangu akiondoka.
Unyama
Amna, una change tu lolote linalotokea baridi, kama yeye hayupo mnaendelea na michongo mingine, sio mnamkumbuka mtu ambaye hayupo. Sasa wa nini Pablo?